Naitwa Joel Ndunguru, katibu wa mbunge jimbo la Songea mjini. Kikweli mashindano haya kwanza tukutarajia kama atafikia kuwa hivi, kama unavyoona mwenyewe mtangazaji, umati mkubwa sana wa watu sasa umeshaanza kujitokeza. Maana yake hii ni mwitikio umeshaonekana kwamba haya mashindano yana umuhimu sana kwa wakazi wote wa jimbo la Songea mjini. Hatukutegemea kama mwitikio utakuwa mkubwa hivi. Tulikuwa tunachukua kitu ambacho ni kidogo sana, lakini hivi leo kama unavyoona kimekuwa kitu kikubwa sana kwa wakazi wa jimbo la Songea mjini. Na hii yote sisi kama ofisi ya mbunge kuhakikisha wananchi wetu, vijana wote wa jimbo la Songea mjini wanaendelea kupata burudani na kuendelea kuonyesha vipaji vyao mbalimbali, hususani hasa kwenye sasa kama tulivyobia sana kwenye mpira wa miguu. Lakini hii ni mpango tu wa awamu ya kwanza. Tumejipanga kuhakikisha vipaji vyote vinainuka na vinatendewa haki. Tumeanza sasa kwenye football, mwakani tutakuja kwenye basketball, tutakwenda kwenye netball na michezo mingine ikiwemo kuna mchezo ambao sasa unataka kwenda kushika kasi, mchezo wa rede. Nao pia tumepanga kuandalia programu maalum ili hali kuhakikisha wamama au wadada nao wanapata burudani na sehemu pia ya kuweza kujenga kiafya kupitia michezo.
Naitwa Reina Frida Rezaula, ni mratibu wa Songea Mississippi Foundation ambaye ni moja kati ya waandaji wa haya mashindano ya Somi Talent Search. Mapokeo kwangu mimi naona ni mazuri kama unavyoona hapa sasa hivi watu wanaendelea kukipiga hapo uwanjani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwanza kwa uongozi wa kata zote 21 kwa kuweza kuwahamasisha wanamichezo, I mean timu za mipira kuja kujiunganisha kwa ajili ya kushiriki Somi Talent Search. Na tunaona kabisa kupitia mashindano haya tayari tumeshaanza kupata kile ambacho tulikuwa tukikitegemea hapo awali.
Unafikiri matarajio yametimia kwa kiasi gani ukiangalia idadi ya watu ambao wanaendelea kujitokeza?
Kwangu mimi naona matarajio na mafanikio ni makubwa. Kwa sababu gani? Unaona kabisa hata watazamaji pia kadri siku zinavyozidi kuongezeka na wenyewe idadi yao inazidi kuongezeka. Kwa hiyo tunaona kabisa hiki kitu tulichokifanya kina tija kwetu sisi, lakini pia na kwa wanajamii ya Songea mjini. Kwanza kwa sababu ndo tumeanza, tupate timu ambayo tutaweza kuisaidia, kwa sababu ni vipaji ambavyo tutakuwa tumevitafuta sisi wenyewe kwa ajili ya kuvifanya viweze kuonekana nje. Kwa maana yake kwa mwaka huu tunategemea tukishapata hiyo timu tutaweza kufanya kile ambacho tutakuwa tunatakiwa kukifanya kwa kuwasapoti kwenda kupata mechi za nje, lakini pia tunategemea pia mwakani pia, kwa sababu unajua katika kutafuta vipaji kuna vile vipaji ambavyo vinakuja na kuondoka. Kwa hiyo tunategemea tena mwakani tufanye kitu hiki ili tuweze kuibua tena vipaji vingine. Kwa hiyo ni tuseme tu tunaahidi kwamba yatakuwa ni mashindano endelevu.
Msingi leo ndo tunamaliza robo fainali na kesho tunaanza nusu fainali ya kwanza, na nusu fainali ya kwanza itakuwa kati ya Ndilima na Mabatini, lakini nusu fainali ya pili yenyewe itajumuisha timu ya Mji Mwema pamoja na mshindi ambaye atapatikana hapa kati ya Bomba Mbili na Msamala. Nafikiri kama unavyoona sasa hivi hamasa imekuwa kubwa, watu wamekuwa wengi. Nafikiri ujumbe umefika sana huko mitaani au kwenye jamii ili kuweza kuhitimisha mashindano haya.
Ugumu upoje sasa hivi kwenye uchaguzi wa wachezaji au ndio zoezi lishakamilika?
Tumepata wachezaji 20 kwa sababu wachezaji ni wale wale, timu zinajirudia, lakini tunachofurahi kwamba wachezaji wamekuwa wakiongeza kile kiwango ambacho tumekiona kinazidi kuongezeka, na sisi tumechagua wachezaji 20, kwa hiyo wachezaji wanaotakiwa 16, lakini tutaiomba shirika kwamba la Somi kwa sababu walikuwa wanahitaji 16, sisi tutawaombea hao wanne ili waweze kuishi nao.
Kwa kipindi ambacho mashindano yamefanyika, una lipi la kuambia vijana wenyewe wanaocheza mpira pamoja na jamii kwa ujumla?
Mimi la kwanza kabisa waendelee kujishughulisha na mazoezi. Yanapotokea mashindano haya ya ghafla, basi wanakuwa wako vizuri kabisa kiafya. Lakini la pili, waendelee kuunda timu zao mtaani kwa sababu chama cha mpira mwakani kitakuwa kinashughulika sana na timu zile ambazo zimesajiliwa.
Hapa kamera ya Toka Zamani TV imepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya mashabiki wakiwemo mchezaji wa zamani. Yeye anazungumzia namna mashindano haya yalivyo na jinsi gani yatakuwa na tija kwa vijana wanaocheza soka katika manispaa ya Songea.
Langu naitwa Goodluck Emmanuel Ndimbo. Nashukuru sana timu yetu ya Mwenge Mshindo imefanya vizuri. Tunaomba mtuombee watangazaji wetu ili tufike mbali kidogo.
Naitwa Ahmad Alis Milanzi, ni kocha wa timu ya Mwenge Mshindo, ni kata ya Mwenge Mshindo. Nafikiri kwa kweli mashindano haya ya Mbunge Cup ni mazuri sana. Tunapongeza sana mbunge kwa kuweza kuandaa mashindano. Kwa kwetu sisi ni faraja kubwa sana.
Tunashukuru sana, anatufanya vijana tuweze kukutana maeneo haya, tuweze kuburudika kwa namna moja au nyingine. Ni wabunge wachache sana ambao wanafanya hivi makwao. Kwa mbunge wetu sisi Damas Ndumbaro tunampongeza sana.
Mchezo sasa hizi kwa kweli naona changamoto ziko nyingi sana, kwa sababu vitu ambavyo vinaonekana watu wamekuwa wabunifu sana, alafu kila mechi inaonekana ni ngumu kutokana na watu wana uwezo binafsi ambao unaonekana watoto wadogo wanacheza mpira wana uwezo wa kusubutu. Kwa hiyo kwa kweli ligi imekuwa ngumu sana kwa kitu ambacho nimekiona.
Labda maandalizi ya michuano umeonaje pia?
Nikisema maandalizi, kitu ambacho nimekiona kwenye maandalizi nimegundua kwamba uharaka wa ligi umekuwa uko faster sana, yani kwamba wameamua ligi watu wameandaliwa ghafla ghafla sana, kwa hiyo ndio maana ligi imekuwa ngumu. Kwa hiyo hata kujiandaa sidhani kama watu watakuwa wamejiandaa ipasavyo, ila wangekuwa wametoa muda watu wakaweza kujiandaa ingekuwa ni vizuri zaidi.